Leo tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ni siku ya ibada maalum ya utoaji kwa watumishi wa Mungu na wajane zaidi ya 200. Hakuna mwanadamu yeyote mwenye upendo kama huu wa kukutanisha watumishi wa Mungu pamoja na kuwapatia zawadi kama hii. Huyu ni Bwana Yesu Kristo ambaye ndiye pendo, ambaye amemtumia mtumishi wake Nabii Sanga kuwafikia watoto wake siku ya leo.
Mtazamaji, bado tunaendelea na mahojiano mafupi kwa kile ambacho kipo mbele yetu, ile baraka ambayo Mungu anaifanya siku ya leo. Niko na mtumishi mwingine ambaye atakuwa na machache ya kuzungumza. Karibu sana. Jina lako ni nani na unatokea wapi?
Asante. Kwa majina naitwa Mary Arnold Salewa.
Unatokea wapi?
Natokea Kibamba, Dar es Salaam.
Wewe ni nani?
Ni mtumishi wa Mungu.
Huduma ni ya kwako mwenyewe?
Ndiyo, huduma ni ya kwangu.
Hongera sana. Hebu tueleze pale kanisani washirika wapo kiasi gani na viti viko vingapi?
Mpaka sasa nina washirika 10 hivi, kama 10. Bado viti sina, nina viti kama 5 tu, vingine huwa nina kodi.
Vingine huwa una kodi. Amina, Mungu ni mwaminifu. Hebu tueleze umewezaje kuipokea, umeipokea vipi hii taarifa ya kwamba siku ya leo kutakuwa na ugawaji wa viti kwa watumishi wa Mungu hapa kanisani?
Kwa kweli nimeipokea kwa unyenyekevu mkubwa sana na nimemwogopa Mungu kwa sababu kama wiki 2 zilizopita nilikuwa namuomba Mungu sana kwa habari ya kuwa na viti na mambo mengi, nikaja nikapata mwaliko huu. Kwa hiyo nimepokea kwa unyenyekevu na ninajua ni Mungu amenijibu. Amen.
Amina, hongera sana na Mungu ni mwaminifu, kama ambavyo umesema amejibu maombi yako. Hongera sana kwa kuwa Mungu amekusikia siku ya leo.
Amen, amen, nashukuru sana.
When I was praying, Holy Spirit is saying,
Nilipokuwa nikiomba, Roho Mtakatifu akaniambia, waite watumishi wangu,
call my servant, give what I've given you.
wape nilichokupa,
Because even their church is my church.
kwa sababu hata makanisa yao ni kanisa langu.
There is no church of a human being.
Hakuna kanisa la mwanadamu.
So I accept call.
Kwa hiyo nikaitikia huo wito, nikaikubali hiyo sauti na namsifu Mungu.
I accept the voice. And I praise God. Now I feel happy
Sasa najisikia mwenye furaha kuniona mimi pamoja nawe tuko pamoja.
to see me and you. We are together. He said, Jesus, let them have unity.
Yesu alisema wawe na umoja.
He's available when we have unity like this.
Yu anakwepo tunapokuwa kwenye umoja namna hii.
He's available.
Yupo hapa.
He's available.
Yuko hapa.
For me, I love men of God
Kwa mimi huwa nawapenda sana watumishi wa Mungu.
because you are my strength
Kwa hiyo kwa sababu ninyi ni nguvu zangu kama jinsi nilivyo nguvu zenu.
as I'm your strength. I love to pray for men of God.
Napenda kuwaombea watumishi wa Mungu.
So me and you,
Kwa hiyo mimi na wewe
let us build the church together.
tujenge kanisa pamoja.
And the gift that I'm going to give you,
Na hii zawadi ambayo nitawapatia si ya kwangu, sio yangu.
it is not mine. Mine. A man without Jesus, he cannot have all this.
Mtu pasipo Yesu hawezi kuwa na vitu vyote hivi.
It cannot.
Haiwezekani.
I give what he gives me.
Ninakupa alichonipa.
So don't look me, I give you.
Kwa hiyo usiniangalie kwamba mimi ndio nakupa wewe.
God has answered your prayer.
Ni kwamba Mungu amejibu maombi yako.
We give the chair.
Tutawapatia viti.
Every pastor is going to have a 12 seat.
Kila mchungaji atapata viti 12.
It's yours for the church.
Ni vya kwako kwa ajili ya kanisa.
The house that you are leading,
Nyumba ambayo mnaiongoza ni nyumba ya Mungu.
it's a house of God. So together we build the kingdom of God.
Kwa hiyo kwa pamoja tunajenga ufalme wa Mungu.
All of us, we are fake.
Sisi sote
We are fake.
sio halisi,
But Christ in us
lakini Kristo aliye ndani yetu
is showing that we are truly from Him.
anatuonyesha kwamba hakika tumetoka kwake.
Kwa matendo haya hawezi kutukuzwa mwanadamu kama alivyosema mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Huyu ni Mungu anajibu maombi ya watumishi wake, hivyo atukuzwe Yesu Kristo aliyeyatenda haya.
Wengi swala la viti lilikuwa ni maombi yao kwa muda mrefu, na leo Mungu amewapa majibu yao. Jina la Yesu Kristo litukuzwe.
Hongera sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, tunashukuru.
Nadhani ni mara nyingine tumekutana.
Ndio ni mara nyingi.
Natamani kusikia kutoka kwako mara baada ya Mungu kufanya tendo hili kubwa kwako, ulikuwa na neno gani la kusema na mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki hivi sasa?
Kwa kweli neno ambalo nataka kusema, kiukweli Mungu anaweza. Yaani ukisikia Mungu anaweza na anashangaza na anajibu kwa wakati. Ni jambo hili ambalo mimi nimeliona na nimelishuhudia, kwa sababu lilikuwa katikati ya miongoni ya yale mambo ambayo nilikuwa ninayaomba, lakini Mungu amenijibu. Yaani mpaka sasa siamini nini kimetokea kwangu, kwa sababu mimi nimejibiwa real kabisa. Yaani ningekuwa nimebeba ile karatasi ya maombi ambayo nilikuwa ninayaomba ningekuonyesha, ila nimeiacha nyumbani. Lakini kati ya moja ya maombi ni vitu ambavyo vitaniwezesha kwenye huduma ambayo Mungu amenipa. Na haijapita hata mwezi, Mungu amenijibu. Kwa unyenyekevu mkubwa ninashukuru sana na Mungu ninamshukuru na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, Mungu azidi kumweka, Mungu azidi kumbariki. Sina maneno mengi ila ninamshangaa Mungu. Amen.
Mungu ni mwaminifu sana kwako. Mungu ni mwaminifu, atafanya zaidi ya hapo. Amina. Mungu akubariki sana.
Amina, amina, nashukuru sana na Mungu awabariki na nyie pia.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.